Victor Kinuthia labda ataweza kutuambia hii story, maanake mimi siielewi, kwa sababu mwanamume aliweza ashakumsima tusi kuweza kuuma uume wa mwanamume mwenzake kwa sababu ya kuwa wameweza kutofautiana. Yani siwezi kujua kwamba ilikuwaje kuwaje, lakini Victor Kinuthia, ilikuwaje mpaka mabingwa wakajikuta katika hali ya kupeana majeraha kwa kiasi hicho? Maanake sielewi kwamba alikuwa walevi, ilikuwaje, ama ni vita mpaka mtu akaona kwamba ajitetee, ilikuwaje?
Naam, shukran. Na kama ulivyosema kwamba mwanaume huyo ameweza kuumwa, lakini hapo ni awali kulingana na vile tulikuwa tumezungumza na wale walikuwa wamemleta, lakini baada ya kufika hapa katika hospitali ya Murang'a nimeweza kuongea na daktari na nimeweza kuongea na mwanaume huyu ambaye tumejua kwamba si kuumwa, lakini aliweza kukatwa sehemu zake za siri na mwanaume mwingine ambaye anasema anamjua vizuri. Lakini nataka tuzungumze na mwakilishi wa wadi ya Kamahuha ndio atuelezee hasa nini kiliendelea, kwa sababu tunafahamu kwamba upande mmoja wa sehemu zake za siri mpaka sasa haujulikani mahali upo. So karibia hapa, anza kwa majina yako, tuelezee kisa hiki kilianza saa ngapi na nini kiliendelea kwa Kiswahili.
I'm James. Mimi naitwa James Karaja Kabera. Mimi ndiye mwakilishi wa wodi ya Kamahuha, na asubuhi hii niliitwa na simu mingi nikaelezwa kuna mwanaume hapo Kamahuha village amekatwa siri, sehemu za siri, na nikakimbia na gari langu na nikaenda nikaona kweli hiyo ndiyo maneno, amekatwa na iko karibu kumalizika. Kwa hivyo nikaenda polisi tukaandikisha hiyo maneno, na mmoja wa wale walikuwa wamelala na yeye, maana inaonekana walikuwa wamekunywa, walikuwa kama watatu hivi, na mmoja watu wa kijiji wakaenda wakamshika, tukampeleka polisi, alafu nikapatio barua na polisi na nikamlete hapa Murang'a District Hospital ili atibiwa, na sasa hivi madaktari wanafanya hiyo kazi.
Labda umezungumza na yeye, anakuambia waliulizana nini?
Ananieleza walikuwa wanakunywa ama wamekunywa, na akasema yeye alienda huko kwa nyumba yake, lakini walikuja wakamuita, alafu akaenda. Wakati walienda ndio asubuhi hii kama vile anasema alikuwa amekatwa hiyo sehemu za siri.
Na kutoka jana usiku saa 2, kwa nini hakukuja hospitali usiku, amekuja leo asubuhi?
Nafikiria maana walikuwa wamekunywa kabisa, hata hakukuwa anajijua vile kunaenda hapo, hatujui vizuri, lakini tutaelezwa, maana kuna watu wanasema waliona akiitwa na wakaenda. Kwa hivyo sasa tukaona ni vizuri.
Labda tuongee, karibia hapa, anza kwa majina yako, tuelezee wewe ni mmoja wa wale mlikuwa mnatafuta sehemu za siri na nini kiliendelea na mmezipata?
Mi naitwa Mickson Warui Gitau, mkazi wa wodi ya Kamahuha. Tulikuwa tumeamkia hii maneno ya huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Moses Nyoike. Alikuwa amelala na wanaume wengine wawili, sijui kama walikuwa wanakunywa pombe huko Kamahuha, sijui walikuwa wanafanya nini. Lakini anasema tumesikia kutoka kwake akisema yeye aliamka asubuhi akapata maneno yake ama hii sehemu nyeti imekatwa, hana. Na sasa tumekuja na tukaona wakati tumeleta yeye hapa hospitali amekatwa, hana. Na nimeona hana. Mimi hata nimeshangaa, nimeshtuka, nimeshindwa hiyo ingine ilipelekwa wapi, kwa sababu iko nusu. Na hii ingine vitu hizi za chini zote hakuna, amekata zote. Sasa amekatakatwa mikono, amekatakatwa, hana kitu. Na tumetafuta hiyo kitu ingine ilikuwa imebaki, sijui kama alikula ama alifanya nini, kwa sababu ilikuwa imesemekana hapo awali ati ni kukula, alikuwa amemkula, na sijui kama ni kukula ama ni kukata.
Asante. Asante. Na ukitazama hapa nyuma utaona katika kile chumba ambacho unaona ndipo matibabu ya mwanaume huyu inaendelea, na madaktari wako katika harakati za kuendelea kumtibu waone kama ataweza kupona. Na kwa taarifa za hapo baadaye tutaweza kualifu kulingana na ile ripoti tutaweza kupewa na daktari ambao wanashughulikia mwanaume huyu.
Natufahamisha kwamba juhudi za kutafuta Kipande hicho cha sehemu za siri zinaendelea ama zimegonga mwamba? Maanake mpaka asubuhi haijapatikana. Maanake naamini kwamba lazima ipatikane ndio aweze kushonwa. Je, juhudi zinaendelea za kutafuta ama kufikia sasa zimegonga mwamba?
Naam, juhudi za kutafuta kipande hicho kingine zinaendelea na tunafahamishwa kwamba wanakijiji kutoka Kamahuha hata saa hii wanaendelea kutafuta mahali ambapo labda kinaweza kuwa kimepelekwa.